Kila mchezaji imempa mpaka jezi.
Hakuna mchezaji atakayekuja asipewe jezi, jezi namba 19.
Jezi namba
19 kwao yupo, lakini ndio miongoni mwa jasusi wao, wanamzungumza kama jasusi. Bado hamjalizishwa na sajili mbili hizo.
Wananchi wanasema bado. Ah, au malizika. Mkataba wa miaka 2, jezi namba 19 mgongoni.
Mkataba wa miaka 2, jezi namba 19, jezi iliyokuwa inavaliwa na Mohamed Doumbia. Amechukua goli mbili na Al Masry kule kwao. Timu alikuja kuibeba mabegani hapa, akaivusha Mpanzu ameshamaliza mwendo wake Simba Sports Club.
kwa Mkapa pale.
Sasa hivi tunazungumza Elie Mpanzu na Young African Sports Club.
Anarudi.
Hiyo mimi ndugu yangu naijua sana. Naijua sana na sio huyo tu. Huyo mchezaji anatoka Singida Black. Mpanzu Kibisawala ni mchezaji wa Young Africa, mkataba wa miaka 2 ameusaini. Tuna hana uwezo wa kumweka nje Clatous Chama hata.
Ah, hebu rudia kwanza hapo kwamba ikitokea penati
sasa hivi ikimfunga Yanga kwake mafanikio. Ambao mpaka sasa hivi mkikaa mnaweza mkasema Simba amekosa kombe mara ngapi mfululizo?
Mara. Baada ya interview iliyopita, Bwana Mbungo JR aliweza kuniambia na kuficha kodi ambayo watu wengi walinifuata na kuniuliza kutamani kujua kodi hiyo ni ipi ya usajili hususa katika klabu hizi mbili za Simba pamoja na Young Africans. Bana, kabla ya yote, wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, basi fanya hivyo kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa kemkem za kimichezo ambazo tumekuwa tukikusogezea masikioni mwako hapo hapo. Bana Mbungo JR, kwema lakini?
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo. Sijui wewe kwako.
Ah, mimi nashukuru Mungu pia. Vipi familia jambo?
Familia jambo tu, sio kwako ndugu yangu.
E bana, interview iliyopita ulituambia kwamba kuna mchezaji mmoja kati ya wanne ambao watu wengi wanajisaulisha hivi, ambapo kodi hiyo kutaka kuifungua leo nimekufuata unifungulie hiyo kodi na uniambie ni mchezaji gani huyo ambaye atakwenda kusajiliwa na Young Africans.
Nah, wananchi wana haraka sana. Wana haraka sana. Na kwa nini kila siku Yanga Afrika? Vipi wenzetu mnauliza wenzao wanamsajili nani kwanza?
Ah, lakini si unaona wanashusha.
Wameshusha nani? Mimi toka nilivyosikia wameshusha golikipa makipa sijasikia tena na wala sijasikia tetesi zozote.
Asi ndio hao wanashusha vifaa.
Ni kweli wanaweza kumfunga Yanga kwa kukaa kimya bila kumsajili mchezaji yoyote wa maana ikiwa timu yao ina madhaifu sana?
Lakini timu yoyote ni mipango kwanza, kocha inabidi apatikane kocha mzuri, aweke mipango sawa, ndio timu ipate matokeo.
Steven Barker kocha mzuri. Sawa. Ya Ngoswe tumwachie
Ngoswe.
Mimi siwezi kuzungumzia timu yao bwana. Mimi nitazungumzia ya kwangu. Tulizungumzia usajili hapa. Interview iliyopita tulizungumzia usajili wa Young African Sports Club. Wachezaji wakawa wanaimbwa watatu. Mimi nikasema kuna mmoja siri ila atatikisa kwenye viunga vya Kariakoo. Kariakoo sehemu ambazo zinaishi timu kubwa mbili za Tanzania. Kwa Yanga Afrika hawezi kujitikisa Yanga mwenyewe. Bila shaka tukisema maneno haya jamii ijue kabisa mtikisiko na kwenda Simba Sports Club.
Mtikisiko na kwenda
Simba Sports Club. Kuna sajili moja ambayo tutafanya dirisha hili dogo la Januari, tutafanya kwenye klabu ya Simba. Lengo ujue sisi Yanga huwa tunapenda sana tukifanya sajili basi tukiwa tunamtikisa na mtani wetu wasi tunasikia raha sana.
Nasikia mchezaji imempa mpaka jezi.
Hakuna mchezaji atakayekuja asipewe jezi, jezi namba 19.
Jezi namba
19 imeandaliwa special mahususi kwa huyo mchezaji anayotoka Simba Sports Club.
Sasa leo na mimi ndio maana nimekufuata unifungulie kodi, mchezaji gani huyo, mchezaji gani ambaye watu wengi hususa wananchi wanataka kumfahamu? Maana wewe ndio ulitufichia kodi na leo umeenda unifungulie kodi.
Kwani Yanga mpaka sasa imeshasajili wachezaji wangapi ndugu yangu?
Wawili, wawili.
Bado hamjalizishwa na sajili mbili hizo?
Wananchi wanasema bado. Ah, au umalizika.
Ah, aisee. Bwene, tusifichane fichane bwana. Kama mawazo anataka kwenda kwao acha tu yaende.
Kama mawazo yanaenda kwao ya?
Acha yaende. Wao wenyewe wanampigia makelele kwa wamtaki, wanasema kule kwao yupo lakini ndio miongoni mwa jasusi wao, wanamzungumza kama jasusi
kwamba ana kiwango kidogo, anacheza chini ya kiwango.
Anacheza chini ya kiwango, kiwango mdogo, lakini hawakumbuki ndio timu ambayo ameweza kuivusha kwenye hatua za makundi. Msimu uliopita amefanya vizuri sana na timu yao, lakini leo hii ndio shida ya hii timu. Eh bwana, huyu tunamzungumzia ni Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Ah, kwa kumbe msimu uliopita mpaka Simba naenda fainali ila shirikisho Mwamba alisababisha mpaka Simba naenda fainali.
Nikikumbuka amechukua goli mbili na Al Masry kule kwao.
Timu alikuja kuibeba mabegani hapa akaivusha mpaka anafika fainali.
kwa Mkapa pale
Mchango mkubwa sana alifanya kombe la shirikisho Elie Mpanzu Kibisawala, Simba Sports Club.
Na mara kadhaa nimeona msemaji
Sasa Elie Mpanzu aliyokuwa Simba Sports Club, sababu Elie Mpanzu ameshamaliza mwendo wake Simba Sports Club. Sasa hivi tunazungumza Elie Mpanzu na Young Africans Sports Club. Tumezungumza jezi namba 19 mahususi kwa Elie Mpanzu Kibisawala 25 26 kwenye viunga vya Young Africans Sports Club. Sisi kati kama kuna sajili ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, basi hii ya Elie Mpanzu Kibisawala. Kati ya sajili bora kabisa tunaenda tena kuifanya. Tumefanya usajili dirisha kubwa, tumechukua kati ya usajili bora. Nikikuuliza tuliofanya dirisha kubwa leo hii tunaweza tukazungumzia Mohamed Hussein Zimbwe JR, sajili kubwa kabisa tumetoa Simba Sports Club. Na hapa tunaenda kufanya tena dirisha dogo, usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala Young Africans tena, jezi namba 19 mahususi kabisa. Mohamed Doumbia anampisha Kibisawala, anamkabidhi jezi namba 19. Mohamed Doumbia anakwenda Singida Black Star kwa mkopo kumpisha Elie Mpanzu
pale Yanga Afrika pale. Winga Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, uona mweka unamtoa nani ili Elie Mpanzu Kibisawala aingie?
Kwanza lengo letu sio kumuondoa mtu yoyote, sababu sisi tunapenda kabisa timu yetu kila position iwe bora. Yaani tunamuongeza Kibisawala si kwa lengo la kuja kumuondoa mtu bora. Sawa, lengo tuwe na kikosi bora, akitoka mtu ameingia tena mtu bora. Winga tunapomzungumza Kibisawala anakuja kukutana na Pacome Zouzoua, anakuja kukutana na Maxi Mpia Nzengeli, anakuja kukutana na Mudasiri ya basi haya. Sawa, hawa wote bora kwenye eneo ambao yeye anakuja kucheza. Uzuri wa Yanga Afrika na wachezaji waliokuwa nao wana talent tofauti tofauti. Namzungumza mtu kama Pacome Zouzoua anaweza kucheza position tofauti. Pacome ana uwezo wa kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza winga kushoto na ya kulia. Nazungumza hapa, tunazungumza Maxi Mpia Nzengeli anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza winga zote mbili. Tunamuongeza Elie Mpanzu Kibisawala eneo la winga moja ya kulia. Hapa anapokuja Elie Mpanzu winga ya kulia, moja kwa moja kuna option mbili ambazo mwalimu yeye mwenyewe anaweza kuzitumia kulingana na kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji wake nini wanafanya. Tunaweza tukamtumia Elie Mpanzu kama winga, ama tunaweza kumtumia Max Nzengeli kama winga ya kulia, ama mwalimu akaamua kwanza mmoja wapo, au mwalimu akaamua kuchezesha wote, mmoja akacheza winga, mmoja akacheza winga, alafu Pacome Zouzoua Imede Imede akaingia ndani kama namba 10. Sawa, jezi namba 10 ana uwezo wa kucheza namba 10. Kwa hiyo hii ni jukumu la mwalimu. Sisi lengo letu ni kuongeza wachezaji waliokuwa bora. Mwalimu anawatumiaje yeye mwalimu sasa anawatumiaje? Lakini nikuhakikishie kabisa Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji wa Yanga Afrika, mkataba wa miaka 2 ameusaini, tunaye sana.
Mkataba wa miaka 2, jezi namba 19 mgongoni.
Mkataba wa miaka 2, jezi namba 19, jezi iliyokuwa inavaliwa na Mohamed Doumbia.
Kuna wachezaji ambao wanatoka sasa hivi, ukimwangalia Musa Balakonte, Mohamed Doumbia, Henry Boyeli, lakini kuna mchezaji mwingine anatoka nani anatoka, wachezaji wanne wanatoka pale. Ina maana kwenye dirisha kubwa wote hawa mlifeli, mlipigwa za uso.
Yaani ndugu yangu, ni kweli wala tusifiche. Unajua usajili ni kamari. Tulifanya na matarajio makubwa kabisa, tulikuwa tumeona tumefanya sajili bora. Ukiangalia kwa lengo la kuboresha kikosi chetu, ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji Yanga Afrika walitoka, kina Azizi Stefano Kio wametoka, yakaingia maingizo ya Mohamed Doumbia, Celestine Ekue, Andy Boyeli Tembo, na akaja kuingia tena na nani Musa Balakonte na Kuma Celestin Kuma. Ukiangalia kwenye sajili tulizozifanya kuna sajili kweli hazijakidhi mahitaji ya Yanga. Ukiangalia Yanga Afrika kwa sasa hivi imepanda sana kwenye viwango, iko juu sana. Kwa kuna mchezaji unaweza ukamuona yuko kwenye timu fulani ukamfukuzia ukamwona anafanya vizuri, lakini ukamleta kwenye mzani wa Yanga Afrika ukauona kabisa akashindwa kutingisha mzani. Hii ni quality ya Yanga Afrika kupanda. Ndio maana unaweza ukamwona mchezaji anatamba huko, ukimleta huko unamuona mdogo. Leo hii tumeingiza Damaro,
Msukuma wa Mwanza.
Msukuma wa Mwanza. Damaro Msukuma wa Mwanza huko.
Oh, naamini yule Msukuma.
Damaro ni Msukuma.
Kweli?
Damaro ni Msukuma. Ni Msukuma ambaye aliotoka Tanzania muda mrefu. Kwa hiyo Damaro ni Msukuma. Hatuwezi kuabishia migration. Hapa tumeongeza tena na Emmanuel Mwanengo, kijana mdogo Talenti ya hali ya juu, Striker la boli huyu ni Mzize ajaye.
Striker la boli.
Mzize ajaye tu anahitaji tu kuingia ndani ya Yanga, ajiamini, afocus na kile ambacho kinachomleta, aachane na starehe, aachane na maneno maneno ya nje, aachane na mitandao, afanye kazi yake iliyomleta. Naamini kabisa talent moja nzuri kabisa tumeleta Yanga African Sports Club.
Ila upande wa pili kuna kauli moja naikumbuka, kuna mashabiki mmoja alisha kusema kwamba kuna mchezaji huyo kwamba wagawane dhambi zao moja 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 moja, kila shabiki agawane dhambi. Unamjua huyo? Nasikia mwamba anarudi.
Hiyo mimi ndugu yangu naijua sana, naijua sana, na sio huyo tu. Huyo mchezaji anatoka Singida Black Star, sio huyo tu, yupo mwingine tena anatoka papo Singida Black Star. Ehe, wanahitaji.
Kwa nini nani huyo anayerudi huyo? Maana ana trend sasa hivi sana, ana trend sana yani mchezaji.
Mimi angekuwa mchezaji mwingine yoyote alafu talent ningeiona nzuri sana, ningeamini mchezaji huyo chaguo la kwanza ingekuwa Yanga Afrika. Lakini nikiangalia machaguo ya Yanga Afrika pale washachagua, nadhani pale kuna Marouf Tchakei Yanga Afrika. Damaro hatuwezi tena kumzungumza kama anakwenda Yanga tayari kwa sababu ameshaanza na mazoezi Yanga Afrika. Kwa hiyo ukiangalia kwenye talent mchezaji ambaye pale amebaki ambao wao wanaweza wakaenda kumchukua aliyekuwa mchezaji wao akawa mchezaji wetu anarudi tena kwao. Huyu ni Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, ndio mchezaji anayetakiwa tena Simba Sports Club.
Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama.
Triple C mchezaji namheshimu sana, anajua mali, anajua mpira, lakini kuna vitu tu Yanga Afrika vilimshinda. Ukiangalia talent tuliokuwa nazo sisi, focus yetu, aina ya mpira tunaocheza sisi na aina yake yeye, ndio vitu ambavyo vilivyopishana na Yanga Afrika, lakini anakwenda Simba Sports Club. Nikuhakikishie kabisa Simba Sports Club chaguo la kwanza pale. Hakuna mchezaji yoyote pale Simba Sports Club anayecheza position anayocheza Clatous Chota Chama akamweka nje.
Kwa hiyo nataka kuniambia Jean Charles Ahoua atasubiri mbao ndefu, mwamba anaanza katika benchi la Steve Barker na Suleiman Matola.
Kama kutakuwa kunabadilishwa kanuni za mpira, yani ikitokea penati mchezaji wa benchi aje kupiga au faulu aje kupiga, basi Charles Ahoua atamweka ataanzia nje. Ikitokea penati atakuja kupiga, ikitokea faulu atakuja kupiga. Kama tunacheza sheria hii haijabadilika, kama wewe hujaingia ndani penati upigi, faulu apigi, Clatous Chota Chama nakwambia Charles Ahoua hana uwezo wa kumweka nje Clatous Chama hata.
Hebu rudia kwanza hapo kwamba ikitokea penati,
Kama kuna kanuni za mpira zitabadilika, mchezaji umeanzia nje, ikitokea penati uje upige, Charles Ahoua ataingia kupiga penati Chama akiwa ameanza kucheza dakika ya kwanza.
Penati na faulo.
Penati na faulo. Lakini kama sheria hii haitobadilika, basi Charles Ahoua hana uwezo wa kumweka nje Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka.
Ila sasa hivi taarifa zilizopo kwamba Mwamba amegoma kuongeza mikataba kwa sababu amebakisha miezi 6, na pale tetesi hizi zinamhusu Mwamba Lusaka, ameona bora atembee mapema.
Huyu nani? Elimpa?
Jean Charles Ahoua huyo unayemzungumzia.
Ndugu yangu, ujue shida wenzetu hawa wanajificha sana kwenye kivuli cha uongo kuliko uhalisia. Waseme tu ukweli, mwenendo wa timu ulivyo na alichokitarajia tofauti, ndio maana anataka kuondoka. Sio amegoma kuongeza mkataba. Mchezaji haikatai hela.
Kwa hiyo ndio kuniambia mwenendo wa timu sasa hivi hauko vizuri.
Na ndio maana kuna slogan anatengenezewa hapa. Kuna slogan hapa inatengenezewa hapa.
Ipi hiyo?
Kwa kocha wao huyu waliomfukuza aliondoka, kocha wao Fadlu, kwa Fadlu anamtaka Charles Ahoua. Hii slogan tunaletewa na kudanganywa ili pale anapogoma kuongeza mkataba kuondoka, mchezaji anataka kuondoka, haelewi kinachoendelea pale. Si timu ya kutafuta mafanikio, timu inayotengenezwa kwa ajili ya kumfunga timu moja tu kwenye ligi. Haiwezi huwezi kuwa timu ya mpira kuhitaji kushinda mechi moja.
Kwa hiyo kuniambia kuna mazingira yanatengenezwa aonekane kama Mwamba ile anatengenezwa mazingira kwamba aonekane kwamba anatakiwa na kocha wake.
Anatakiwa tunadanganywa anatakiwa na Fadlu, lakini sio kweli. Charles Ahoua anataka kuondoka kwa sababu timu hairidhishi, umri wake unahitaji mafanikio, waliopo wanaoongoza timu hawako kimafanikio, wako kwa ajili ya kumfunga Yanga. Ndugu yangu, hii timu ni timu pekee ambayo imeweza kumleta mchezaji wa timu nyingine kwenye mkutano mkuu. Sawa? Yaani ni timu pekee duniani. Yaani unakwenda kwenye mkutano mkuu, mkutano ambaye anatakiwa kuingia hata wewe mwana Simba, kama si mwana una kadi ya Simba Hujailipia ada huingii, lakini anatolewa mchezaji wa timu nyingine kwa kuja kudanganywa watu kwenye mkutano kwa huyu mchezaji wetu.
Huingii.
Anamaliza mkutano, ameitukana Yanga kwenye mkutano, watu wakapiga makofi, walivyotokapo mchezaji kaondoka. Mpaka hivi mpaka leo tukija kuuliza yule mchezaji amekuja kucheza Simba Sports Club?
Hajaja kucheza, ipo China.
Sasa huu ni uongo. Sasa Charles Ahoua hivi anaviona mapema, na ndio maana anatafuta timu ambayo yeye atakwenda kucheza na kupata mafanikio, sio kudanganywa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna mazingira fulani hivi Simba anatengeneza kwa ajili ya kumfunga Yanga tu, sio kwa ajili ya mashindano ambayo anashiriki, ni kwa ajili ya kumfunga Yanga tu.
Yaani sio mazingira tu. Kama kiongozi kabisa anapita na kusema kampeni zake kuwa yeye mkimpa madaraka ya kuiongoza Simba ataenda kuifunga Yanga. Alipita kupita?
Alipita.
Sasa kama alipita, hii timu unaitegemea na mafanikio ya timu na mafanikio ya kumfunga Yanga. Kwa hiyo Simba Sports sasa hivi ikimfunga Yanga kwake mafanikio. Ambao mpaka sasa hivi mkikaa mnaweza mkasema Simba amekosa kombe mara ngapi mfululizo?
Mara 4.
Lakini Simba amekosa mafanikio mara 6 mfululizo.
Kumfunga Yanga unamaanisha
Mara 6 mfululizo hajamfunga Yanga. Kwa hiyo kwake yeye kumfunga Yanga si ndio mafanikio? Kwa mpaka sasa hivi amekosa kombe mara 4, lakini amekosa mafanikio mara 6.
Kwa hiyo kumfunga Yanga yeye ni mafanikio.
Ndio mafanikio yake. Kama kiongozi amepita kwa kuifunga Yanga na mpaka sasa hajaifunga, kwa hiyo hajafikisha mafanikio. Ndio maana hivi anapigiwa kelele aondoke, apigiwe makelele?
Anapigiwa makelele.
Kwa nini anapigiwa makelele aondoke ikiwa yeye hana kosa? Kiongozi huyu amepita, kazi yake yeye kikatiba yao ni kufungua kikao na kufunga kikao.
Kikao.
Usajili hahusiki, timu inalala wapi hahusiki, analipwa nani mshahara hahusiki, timu imesafiri vipi hahusiki. Hata mimi hapa ukiniuliza mara ya mwisho mwenyekiti wa klabu ya Makolo lini amesafiri na timu kwenye mechi yoyote ya kimataifa sikumbuki. Wewe unakumbuka lini mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amesafiri na timu?
Mimi sikumbuki kusema kweli. Sikumbuki, nisiwe mwongo.
Magoli?
Sikumbuki.
Sasa labda kwa muda mfupi tu nikukumbushe, wakati juzi wanakwenda kwenye mkutano wao mkuu. Sawa? Mwenyekiti alisimama akasema, aliulizwa hili swali. Mwenyekiti, muda wote wewe haupo na timu, timu ipo huko, umeitisha mkutano. Alisema timu ina viongozi wengi. Wamekwenda viongozi wanne. Alimtaja Magoli. Akamtaja Nkwabi. Hapa ndio ukitaka kuwaona hawa, I say hawa bado sana. Hivi leo hii ndugu yangu nikikurudisha nyuma tu, unamkumbuka Nkwabi?
Namkumbuka.
Namkumbuka eh?
Ndio.
Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Simba, sasa nikukumbushe.
Ndio.
Alijiuzuru.
Ndio.
Kwa nini alijiuzuru? Alionekana hafai.
Mimi sifahamu.
Ukisema ujiuzuru, si ulikuwa unapigiwa makelele wamekuona ufai?
Ndio.
Leo yupo kwenye bodi ya Simba. Yaani wenyekiti wa timu ufai, kwenye bodi ya Simba unafaa.
Mwenyekiti wa timu ufai, ila kwenye bodi
unafaa. Wewe unaona hapo kuna uweledi ndugu yangu, yani labda nikiseme hiki kinaweza kikawa faida kwao. Sawa? Ili wabadilishe mfumo wao Simba Sports Club, wanatakiwa waache ujanja ujanja wa slogani ambayo wanaenda nayo sasa. Sawa? Leo hii tunapozungumza Simba Sports Club ni timu ambayo ipo kwenye mabadiliko ya kimfumo ya uendeshaji, yani mfumo wa kiuendeshaji kwa mgawanyiko wa hisa, 51% wanachama, 49% ya mwekezaji. Hivi Simba mpaka sasa hivi ukiangalia bodi, nitajie mtu mmoja ambaye yupo kwenye bodi sio mwanachama wa Simba. Mtu mmoja yupo kwenye bodi sio mwanachama wa Simba.
Wote wanachama.
Sasa kama wote wanachama hivi unanitegemea hawa wanachama wa Simba wanakaa kwenye kikao cha bodi wanaitetea 51% 49%?
49.
Hii 51 nani anatetea sasa? Kama wao wanachama wamekimbilia kwenye bodi, nani anaitetea Simba Sports Club?
Ndo hapo sasa tuulizane mimi na wewe sasa.
Hapa ni ufinyu wa uelewa wanachama wao pamoja na uongozi wao. Kwa sababu gani? Uhalisia kabisa, mtu wa bodi, bodi ni kampuni, sawa? Bodi ni kampuni, kampuni ambayo ina wafanyakazi wake, inaweza kumwajiri yoyote, si ndio hivyo? Kwenda kusimamia upande wa bodi. Nilitegemea kabisa ili wabadilike, kwanza wanatakiwa wale wote wanachama wa Simba basi waondoke upande wa Mo warudi upande wa timu yao. Leo hii Leo hii wamekwenda kwenye mkutano mkuu, wanachama karibuni ya wanne hawapo, wako kwenye timu.
wanachama manake.
Lakini kama wote wangekuwa huku wangebaki, wangeiacha bodi itembee na timu au wangejadili timu yao. Na ndio maana unakuta ule mkutano ulikuwa na malalamiko mengi. Mwenyekiti amefanya kikao, sijui kamaliza kikao bila wanachama kupewa maiki kuzungumza. Sio wanachama kupewa maiki kuzungumza, wanazungumza nini? Kuna maswali ambayo mnaweza mkauliza mtu, mnapaswa kumuuliza mwanachama mwenzenu hapa hayupo, yuko na timu. Sawa? Ili wafanikiwe, wanatakiwa wote wanachama wa Simba waondoke kwenye bodi. Sawa? Warudi kwenye Timu yao ili waweze kuisemea asilimia 51. Lakini leo hii watu wa asilimia 51 ndio wanaenda kukaa kwenye asilimia 49 kujadili asilimia 51. Ukiangalia timu yao asilimia 49 ina nguvu kuliko 51. Huwezi kuendesha timu kama hiyo. Leo hii anapigwa timu makelele Murtaza, ana shida gani? Tukiulizana hata mimi naye ana shida gani? Afungui kikao?
Anafungua.
Afungi vikao?
Anafunga.
Shida yake nini? Amemsajili yoyote?
Hajamsajili.
Kwa nini asilaumiwe anayesajili timu? Kwa nini asilaumiwe anayelipa mishahara? Kwa nini asilaumiwe anayetoa posho? Nikikukumbusha, ukitaka kuona ni wauni wote, yani wakati tunakwenda kwenye mechi ile ambaye game ile hatuchezi, ikapangwa tena tarehe na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Dodoma, baada ya kuita wa viongozi wetu wote na kusikiliza tatizo lilokuwepo, akajiridhisha na tatizo, akatoa na maamuzi yake, akaja akafanywa kazi na sisi Yanga African Sports Club tuliridhia na lile, tukarudi kwenye uwanja wa mpira tukaenda kucheza mechi, tulibuka washindi wa goli 2, si ndivyo? Tulibuka na ushindi wetu wa goli 2. Lakini ukiangalia tu kwenye ile wakati wanakwenda Dodoma, alikwenda nani na nani? Nikikumbusha wewe, nani na nani alikwenda viongozi wa Simba? Alikwenda si dalali, dalali nani Simba? Dalali nani Simba? Yaani kwenye masuala muhimu ya timu kujadili anakwenda dalali. Yani mwanachama wa kawaida anakwenda. Huku ni kuonyesha kabisa ni udhaifu wa uongozi waliokuwa nao.
Lakini kuna miaka kadhaa na nyinyi mlipitia mambo hayo mpaka mkasema wala sisi hatuchezi, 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 mkasusia ligi, mnasusia baadhi ya mechi iliwakute. Lakini
si ndugu yangu, tukutoe hofu na tuzungumze uhalisia. Hatujawahi sisi kutokucheza mechi yoyote ya kimashindano na Simba Sports Club. Sisi kama kuna eneo ambalo wanaosimamia mpira hawatolifanya kisahihi, tutasema hivyo, ila ikihitajika kucheza kikanuni, si tunapeleka timu tunacheza. Tofauti na uhuni uliofanywa kwenye hii hatuchezi. Sawa? Kanuni zinaeleza hivi, mtu tu mmoja anatoka anafanya hivi. Pale sisi tunataka kuheshimisha mpira wa Tanzania. Na mpaka leo mpira unaheshimiwa Tanzania. Sawa? Ukiona sisi tumesimama, alafu kila nyanja walioitegemea kuishirikisha wawasaidie lile, waliwaacha wakashindwa. Baada ya kuiona athari, kwa sababu nikwambie kwa nini mama rais aliingilia kwenye lile. Ilikuwa Tanzania tunaenda kuitia doa moja baya sana kwenye tasnia ya mpira. Kwanza tulikuwa tunaandaa CHAN. Sawa? Kwa taswira ya CHAN tulikuwa tunaijaribu pale pale kwenye hatuchezi. Mama kwenye kuliona lile kwenye maslahi ya nchi, mpira mama amejitoa sana, anatoa hamasa sana kwenye magoli. Akaona kupitia lile na yeye kwa nafasi aliyokuwa naye atuite, alilimaliza. Alimaliza vizuri mpaka leo tumerudi, tumekuwa kitu kimoja, tunatoa ushirikiano kwenye wanasimamia mpira. Nasi tuwashauri, lakini kuna vitu tu sasa hivi vinafanyika navyo vile vile haviko sawa sana. Kwa mfano sisi Yanga Afrika tunaweza kama hivi tunasema tumedhulumiwa kwenye adhabu iliyotoka juzi kati. Sawa, Yanga Afrika tumepigwa bani, tumepigwa faini ya shilingi milioni 5. Wakati huo Simba Sports Club amepigwa faini ya wachezaji wawili. Jonathan Sowah tunazungumza Kante wamefungiwa mechi 5 na faini ya milioni 1 moja.
na Kante.
Sisi Yanga tumepigwa faini, lakini mpaka leo tukiulizana tumepigwa faini ya nini hatujui tumepigwa faini ya nini. Sawa? Tumepigwa faini wakisema kuwa kuna mshabiki alionekana ameingia uwanjani kwenye goli la Coastal Union akiweka ama akitoa kitu. Lakini tukumbuke huyo yule mshabiki aliyoingia hana jezi ya Coast wala hana jezi ya Yanga. Faini anapigwa njema hii faini basi angepigwa mwenyeji. Yes, ndio timu mwenyeji, ndio mwenye mashabiki wengi. Anakuja kupigwa timu mgeni faini ya milioni 5. Sijajua kanuni ipi au uthibitisho upi ambao wao waliutumia mpaka si Yanga Afrika tumepigwa faini ile. Lakini yote kwa yote inawezekana sisi wanaosimamia mpira nao binadamu wameteleza, lakini zinapokuja hizi faini wajiridhishe, wasifanye kwenye kubalance kwenye hizi timu mbili. Hawakuwa na doto, wawaache kwenye mapambano yao ya nje ya uwanja ndani na ndani ya uwanja. Wanaosimamia mpira wasiingie kwenye hili. Mimi najua tu faini ile imepigwa kwa kubalance, isionekane kama Simba wamepigwa faini peke yao, lakini sisi hatukuwa na hatia kwenye ile.
Bana Mbungo JR anamaliza namna hiyo pale TFF akilalamikia juu ya adhabu ambayo waliweza kupatiwa na shirikisho hilo la mpira hapa nchini TFF. Bana, Ile kodi ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu leo, hatimaye leo tumefunguliwa. Ni mchezaji ambaye anakwenda kukitumikia klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.